Ama kwa hakika hii nyumba imetoa taharuki kwa watu wengi sana ambao walikuwa hawajui kuhusiana na utajiri wake mzee Reginald Mengi. Mara tu baada ya kufariki, mambo mengine mengi yameibuka kutokana na hii nyumba au mali zake alizonazo huyu mzee. Basi iko hivi, hii ni nyumba mojawapo ambayo ameijenga Reginald Mengi akiwa na mke wake Jacqueline. Na kwa hiyo kwa kifupi hii nyumba ni ya Jacqueline kwa sababu Jacqueline ana watoto na mzee Mengi, kwa hiyo moja kwa moja hii nyumba itabaki mikononi mwa Jacqueline. Hii ni nyumba ambayo iko Kilimanjaro huko Machame, na mbali na nyumba iliyoko Kinondoni, kwa hiyo bado ni ya kwake. Na kitu kimoja ambacho nimejifunza kikubwa kutokana na uwekezaji au utajiri wa Reginald Mengi ni kitu kimoja kikubwa tu kwamba anakumbuka nyumbani kwamba akitoka hapa baada ya kumaliza mambo yake huku mjini, akirudi nyumbani anaenda kuishi vipi au anaenda kufikia sehemu gani. Hii imekuwa tofauti sana kwa watu wengine ambao wapo mjini na ni wana pesa, lakini wanasahau kabisa kwenda kujenga kwao, kwamba hata ikitokea msiba umetokea, huwa watu hawaamini kwamba huyu ndo kwao, mbona kule mjini ana nyumba nzuri, amejenga vizuri, ana pesa, lakini kwao au kwake baada ya kufariki labda inakuwa ni vitu viwili tofauti. Watu wanakuwa hawaamini kile wanachokiona. Lakini kwa Mengi ukiangalia utajiri wake na status yake alionayo na nyumba alionayo alizonazo huku Dar, labda huko Dar iko tofauti na jinsi ilivyo huko na watu wengine. Kwake huyu Machame, huko Machame amejenga bonge la mjengo ambao ukiuangalia kiukweli na jinsi ilivyokaa mandhari yake, utaelewa nini ninachokimaanisha kama unavyoweza kutazama hizo picha. Lakini pia hata kwake mjini ana majengo mazuri tu kabisa ya maana, tofauti na ilivyo kwa watu wengine kwamba mjini anakuwa na mjengo mizuri au mijengo mizuri, lakini nyumbani kwao inakuwa ni vichekesho pale anapokuwa amefariki. Kwa hiyo inatupasa na sisi ya vijana, kama unapaswa ukumbuke nyumbani unapokuwa unapata pesa, ukumbuke kwamba kuna maisha na kwenyewe nyumbani, kwamba ikitokea lolote nikirudi nyumbani naweza nikaishi vipi. Kwa hiyo unatakia tukumbuke kujenga nyumbani kama ilivyo kwake Mengi. Kwa hiyo imekuwa tofauti. Kwa hiyo na mjengo na uona hapo moja kwa moja itabaki kwa Jacqueline, utake usitake, huo mjengo ni wa Jacqueline kwa sababu ana watoto wake amezaa naye. Kwa hiyo itakuwa chini ya usimamizi wake. Hii sio ile nyumba ambayo amejenga akiwa na mke wake aliyefariki. Kwa hiyo ni hayo tu mtazamaji, nikaona nikujuze kwamba nikukumbushe tu kwamba unatakiwa ufanye uwekeze hata kabla ya kifo. Asante, bye bye.